Naam, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Famfiru thubatin, tokeni vikundi kundi, au mfiru jamia, au tokeni nyote. Sema alladhina amanu billahi, enyi mliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfata mtume wake, khudhu alhadhar, chukueni tahadhari, min a'daikum, kutokana na maadui zenu. Kivipi? Bitihadhi alasbabi, kwa kuziendea zile sababu almuayyana ambazo zinalazimika, ala kitalihim, juu ya kupigana nao. Fakhruju ilaihim, tokeni kuwafuata wao, jamaatun baada jamaa, kundi baada ya kikundi. Au ikhruju ilaihim jamia, au watokeni wote. Kullu dhalika, yani yote hayo kwa kutegemea hasba ma fihi maslihatukum, kwa mujibu wa kile kitakachokuwa na maslaha. Kama kuna maslaha kwenda nyote, inabidi mtoke nyote. Hakuna maslaha kwenda nyote, watoke baadhi, wengine waende, wengine wabaki, watakwenda wengine. Hasba ma fihi maslihatikum, kwa mujibu wa kile ambacho ndani yake kitaleta maslaha kwenu. Wa ma fihi nikayatu, na ambacho kitakuwa ni mateso, ni adabu, biadaikum, kwa maadui zenu. Kwenu kuna maslaha, lakini pia hicho kitaleta adabu kwa wale maadui zenu. Ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mkamfuata mtume wake, hudhul hadhara, chukueni tahadhari, min a'daikum, kutokana na maadui zenu, biitikhadhi alasbabi, kwa kuziendea zile sababu almuayyana zitakazolazimisha au zitakazolazimika ala kitalihim, kupambana nao. Fakhruju ilaihim, tokeni kuwafuata wao, jamaatin baada jamaatin, kikundi baada ya kikundi. Au khruju ilaihim, au tokeni kuwafata wao jamia, kwa pamoja. Kullu dhalika, kila moja katika hayo, kutoka vikundi vikundi au kwa pamoja, hasba, itategemea mafihi, kwa lile ambalo ndani yake maslihatakum, kutaleta maslaha yenu, wa mafihi nikaya, na ambalo itakuwa ni mateso, ni adhabu, biadaikum, kwa maadui zenu. Lakini wa inna minkum, hakika wako miongoni mwenu, laman, ambao la yubatianna, wanawavizisha wengine. Taka kufanya jihadi haram, bid'a tupo manake hatari. Kila mmoja anafanya bataa kwa mujibu wa imani yake. Mwingine anafanya bataa, hatari bwana, usiende vitani, hatari bwana, kwa sababu yeye nini? Mnafiki, anawoga kufa. Wengine watakwambia hakuna bwana jihadi siku hizi, jihadi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ishakufa, hakuna tena. Yaani kila mmoja anafanya bataa kwa maana yake, kwamba watu wataka watoke wao, la yabatianna, wanawavizisha, wanawavunja moyo kwa lugha nyingine. Wako hao miongoni mwenu, la yabatianna. Sasa wanaotoka, fa in asabatkum musiba, ikitokea mmetoka mkafikwa na msiba, mtihani, mtu kapigwa kule, kakamatwa, kafanywaje? Qala, husema kad an'ama Allah alayya, Allah mimi kanineemesha sana. Kivipi bwana mkubwa? Idh lam akun mahu, pale ambapo sikuwa nao pamoja, shahida ni kumshuhudia, wamesalimika, mimi ningekuwa nao na mimi kishanikuta sasa hivi. Yani ajipongeza yeye, shauri yao bwana, wanachezea kitu fulani kina mkono mrefu, wa Allah mrefu zaidi. Wa inna minhum wa inna minkum, hakika wako miongoni mwenu nyewe Waislamu nyewe, laman, wako watu ambao la yubatianna, wanawavunja moyo wenzi wao katika kufanya harakati za dini. Fa in asabatkum musiba, ukikupateni msiba kwenye hiyo harakati ya dini, umetoka wewe umekwenda, limekufika jambo, kala, hawawavunja moyo, husema kad an'ama Allahu alayya, mimi kwa hakika Allah amenineemesha mimi. Kivipi bwana? Idh lam akun ma'ahu, pale ambapo sikuwa pamoja nao, shahida, nimehudhuria na mimi pale, kwamba sijahudhuria nao, jamaa fulani bwana, kuna habari wiki imemkuta hichi na hichi na hichi, yeye ajipongeza kwamba hakuwa pamoja nao. Tufahamiana? Anasema wa inna minkum, hakika wako miongoni mwenu, ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, aqwaman, wapo watu yatabatauna anil khuruji, Yani wanawavunja moyo watu kutokutoka lilkitali, kwenda kufanya vita, kupigana jihadi. Lilkitali adaikum, kupigana na maadui zenu. Kwa nini wanavunja mwezo? Lijabanihim, kwa sababu ya woga wao. Wayubatiuna ghairahum, wenye wao wanajivunja moyo, na pia wayubatiuna ghairahum, na wanawavunja moyo wengine. Wahum, na hao ni almunafiquna, ni wanafiki hao ndio wenye tabia hiyo. Wadhaifu alimani, na wale wenye imani dhaifu. Fa inna lakum qatlun, ikikupateni mapigano mmepigwa, ni katlu, mmeuawa, au hazima, au mmekimbia huko mkafika pala kama ikawa ngumu mkakimbia mbio. Kala ahaduhum, husema mmoja wao, farhan, tena kwa kufurahia kabisa, bisalamatihi, anafurahia ule usalama wake aliyoupata yeye. Anasema kad tafadhala Allahu alayya, amenifadhilisha mimi Allah, falam ahdhuru alqitala, sikuhudhuria vita, maahum, pamoja nao, fayusibuni, kikanifika, ma asabahum, kilichowafika wao. Wa inna minkum, hakika wako miongoni mwenu, ayuhal muslimuna, enyi Waislamu, aqwaman, kuna watu yatabatauna, wenyewe wanajivunja moyo, wanajivizisha, anil khuruji, kutokutoka, lilkitali, kwa ajili ya kwenda kupigana vita, adaihim, kupigana na maadui zao. Kwa nini? Lijabnihim, kwa sababu ya uoga wao. Wayubatiuna ghairahum, na wanawavizisha wengine na kuwavunja moyo wengine. Wahum, na wenye tabia hii, almunafiquna, ni wanafiki. Wa dhaifu liman, na wale wenye udhaifu wa imani. Fa inna lakum katlu, nyinyi mkitoka kwenda kwenye harakati hizo, likikufikeni katlu, kuuliwa, mtu kapigwa kauawa huko, au hazima, au pengine kawahi kukimbia, watu wamekimbia. Kala, basi husema kwa kujipongeza, ahaduhum, mmoja wao, farhan, kwa kufurahia, bisalamatihi, kule kusalimika kwake, kad tafaddala Allahu alayya, kwa hakika amenifadhilisha Allah mimi, falam ahdhuru alqitala, kwamba sikuhudhuria mapigano, maahum, pamoja nao, fayusibuni, kikanifika, ma asabahum, kilichowafika wao. Lakini wala in asabakum fadlu, mukipatwa na fadhila za Allah, manake mmekwenda mmeshinda, mmerudi na mangawira, kwa mfano, tuko pamoja? Min Allah, mmepata fadhila kutoka kwa Allah, mmerudi na mimali, mmeshinda. La yaqulanna, husema kwa kujilaumu tena, kaan lam takum bainakum, kama kwamba hapakuwa baina yenu wa bainahu, na yeye, mawadda, kama vile hamkuwa na mapenzi, kama mlikuwa na chuki, wakati kumbe mlikuwa pamoja, hakukuwa na sababu ya kuleta hizi lawama anazozileta. Wanasemaje? Ya laitani, ndio natamani mimi kuntu maahum, ningekuwa pamoja nao, faafuza, na mimi nikashinda, fauzan adhima, nikafaulu ufaulu mkubwa kwa kupata mali. Sasa kimekuzuia kipa? Sema ni natamani. Kwani wewe si tulikuwa Waislamu pamoja, tuna uadui? Hakukuwa na kizuizi kuja kukaa pamoja na sisi eti. Labda kama tulikuwa tuna uadui, sema niliona siwezi kwenda, maana jamaa wananichukia sana mie wale. Lakini wewe umejiingiza, ni Muislamu mwenzi wao, wala hawana chuki na wewe tena, kusema natamani ningekuwa nao, kilichokuzuia kuwa nao ni nini? Hakukuwa na mawadda baina yenu, au kulikuwa na chuki baina yenu na wao? Jamani, tuko pamoja? Yaani hakusudia kutuambia Allah kwamba hakukuwa na sababu ya kuwafanya wao kwamba wasiungane na wenzi wao katika lile. Sasa kwa sababu watu wamerudi na ushindi, hawakupigwa, na wamerudi na ngawira, wamerudi na mali na ushindi mkubwa, basi wanasema natamani bwana ningekuwepo na mimi bwana. Kile kuzuia nini? Woga na kupenda dunia. Wala in asabakum fadlun min Allahi, zikukufikeni fadhila za Allah, la yakulanna husema ka an lam takun bainakum, kama kwamba hapakuwepo baina yenu wa bainahu na yeye mawadda, kama hapakuwa na mapenzi. Anasema ya laitani, natamani kuntu maahum, ningekuwa pamoja nao, faafuza, na mimi nikafaulu, fauzan adhima, ufaulu uliokuwa mkubwa. Sema vijana nikatoboa. Yeah.
Anasema wala in nalakum ayuha almuslimuna, kama mukipata nyinyi Waislamu, fadhlu min Allahi, fadhila za Allah, binasri, kwa kunusuriwa, au ghanima, au mmepata ngawira, la yakulanna hadha almukhtalif, husema huyu aliyekwenda kinyume na vita, almukhtalifu anil jihadi, huyu aliyekwenda kinyume na vita, kaannahu, kama kwamba laisa bainakum, hapakuweko, laisa minkum, hapakuwa miongoni mwenu, walam takun bainakum, ndio, na wala hapakuwa baina yenu, wa bainahu, na yeye, mahabba, kama hakukuwa na mapenzi, wa suhba, na ule usuhuba. Ya laitani, anasema natamani, kuntu maahum, ningekuwa pamoja nao, fi kitalihim, katika kupigana kwao, hadha, vita vyao hivi, fa adfara biadhimi, na mimi nikashinda kupata adhimi ma dhafaru, makubwa yale walioshinda, bihi, walioshinda nayo. Wala inna lakum ayuha almuslimuna, mukipata nyie Waislamu, fadhlu min Allahi, fadhila za Allah, binasri, kwa kunusuriwa, au ghanima, au mmepata ngawira, la yaqulanna, husema hadha almukhtalifu, huyu aliyekwenda kinyume, anil jihad, na jihadi, kaannahu, kama kwamba laisa minkum, kama kwamba si katika nyinyi, walam takun bainakum, na kama kwamba hakuwa baina yenu, wa bainahu, na yeye, mahaba, kama hakukuwa na mapenzi, wa suhba, na ule usuhuba wa pamoja. Ya laitani, natamani, kuntu ma'ahum, ningekuwa pamoja nao, fi kitalihim, katika vita vyao, hadha, hivi, fa adfara biadhimi, na mimi nikapata adhimi, makubwa, ma dhafaru, yale waliyopata, bihi, katika vita hiyo. Falyuqatil fi sabilillah, hebu na wapiganie katika dini ya Allah. Nani? Alladhina, wale ambao yashuruna alhayata dunia, ambao wako tayari kuuza maisha ya dunia, bil akhira, kwa kupata maisha mazuri ya akhira. Waman yuqatil fi sabilillah, na atakayepigania dini ya Allah, fayuqtalu, akauliwa, au yaghlibu, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, tutampa ujira mkubwa. Yani kwenye jihadi jamani, hakuna kushindwa katika jihadi. Ukipigwa wewe umekufa shahidi, unapata ujira mkubwa, na ukiwa hukupigwa ndio umeshinda urudi salama, ndio pia unarudi na ujira, mathawabu na mingawira juu unarudi nayo. Falyuqatil fi sabilillah, na wapiganie katika dini ya Allah, alladhina, wale ambao yashuruna alhayata dunia, ambao wako tayari kuuza maisha yao ya dunia, bil akhira, kwa kupata ya akhira. Waman yuqatil fi sabilillah, na yoyote atakayepigania dini ya Allah, fayuqtalu, akauawa, au yaghlibu, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, tutampa ujira mkubwa sana. Falyuqatil fi sabilillahi, na wapiganie katika dini ya Allah, litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Allah, fi dunya, hapa dunia, fil ulya, ndio hiya al-ulya, liwe neno la Allah hiya al-ulya, ndio liwe juu. Almu'minuna, wakupigania ni wale waumini, as-sadiquna, waliokuwa wakweli, alladhina, ambao yabiuna alhayata dunya, wanauza maisha ya dunia, raghbatan anha, kwa kuyachukia maisha ya dunia, bil akhira, kwa kupata maisha ya akhira, raghbatan, kwa kuwa na mapenzi nayo, fiha, ndani ya maisha hayo. Waman yuqatil fi sabilillah, yoyote atakayepigania dini ya Allah, litakuna kalimatuhu, ili liwe neno lake Allah, hiya al-ulya, ndiyo juu zaidi, fayuktalu shahidan, akauawa hali ya kuwa shahidi, au yadhharu, au akashinda, ala adui, kumshinda adui yake, wayadhfaru bihi, na akapata ushindi kwa adui huyo, fasayutihi Allahu, atapewa na Allah thawaban adhima, malipo makubwa ambayo wahuwa aljanna, ambayo ni pepo, wa ridwanullahi, na radhi za Allah. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza anasema fi'lu taati, matendo ya taa, min ahami asbabi thibati, ni miongoni mwa ahami asbabi, ni sababu kubwa zaidi athabati, zitakazompa mtu ithbati, kuwafikishwa ala dini, katika dini. Uwe na taa, fi'lu taati, kutenda matendo ya taa, min ahami asbabi, ni sababu muhimu athibati ala dini, zitakupata wewe kupata kuthibitishwa au kuwafikishwa katika dini. Lakini pili, akhadhul hita, Kuchukua tahadhari au zile alhita, yani usalama, tunasema ahadul hita, kuchukua au kufuatilia usalama, walhadhari na tahadhari, biitikhadhi jamii alasbabi, kwa kuziendea sababu zote almuayyana, ambazo zitalazimika ala kitali aladui, kupigana na adui. La bilqu'udi watahadhuri, si kujikalia tu na kujibweteza. Akhadhul khita, yani kutafuta mbinu, tuseme mbinu bora. Akhdhul khita, kutafuta mbinu, walhadhar na tahadhari, biitikhadhi jamii alasbabi, kwa kuziendea sababu zote almuayyana zitakazopelekea au zitakazolazimisha ala kitali aladui, kupigana na adui. La bilqu'udi, si kujikalia tu kwamba sababu hatuzitafuti, watakhadhuli, na kubweteka tu, kujivunja moyo. Sio hivyo. Mwisho kabisa, alhadhru min at-tabatui, tunatakiwa tumetahadharishwa na tabatui, na ile kujivunja moyo, anil jihadi, tukaacha kupigania jihadi, wa tathbiti nasi, na kuwavunja moyo watu wengine, anhu, na jambo hilo. Lianna aljihada, kwa sababu jihadi a'dhamu asbabi, ndiyo sababu kubwa zaidi, izzatul muslimina, ya kuwapa nguvu Waislamu. Waislamu hawatapata nguvu kama watakuwa hawanakwepa jihadi. Wa man'u tasalluti, na jihadi ndio itazuia wao kusalitishiwa la adui, adui alaihim, juu yao. Adui hatosalitishwa kwetu ikiwa tutakuwa tunafanya jihadi. Tuelewana jamani, eh? Lakini kwa sasa kwa upande wetu sisi huku kwetu jihadi haifi, tupo eh? Lakini jihadi ziko za sampuli aina nyingi kwa kutegemea na zama na maeneo yenyewe. Tuelewana? Kwa kwetu huku hakuna ile jihadi ya kutafuta hayo makombora tukaanza kupigana huku kwetu eh? Mwanifahamu? Makombora twayataka, lakini kwa ajili yao. Simshawajua. So wanachokora chokora nchi za watu. Mara wanakuleteni huku, jamani, mnatakiwa muhalalishe ndoa jinsia moja, au sio? Mkikataa mnaambiwa nyinyi mna nini, mnapinga haki za binadamu, hamufai, ondokeni. Wanaleta hapo hapo. Sasa tuwe na makombora, wakisogea tunawapiga kwao. Si anakuja hapo karibu, au unampiga kwake, akisikia kule kwake kule lishapigwa jumba fulani kule, we atarudi kwao. Na siku zote wanafuata kwenda kupiga nchi zao kwa sababu kwao hawapigwi wao. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Tunamwona kiduku yule jamaa hana akili nzuri. Yeye anaambia bwana usirushe makombora, sema mimi najaribu. Akikata ndio arusha. Sema mimi najaribu. Tena ajaribia kule kule alipokuwa muhuni. Ndio yeye anatisha na yeye. Ulimwengu sikutishana tu. Anapitisha pale wapi pale Japani, anapitisha pale juu pale. Maana yake anamuonesha kiwewe Marekani kwamba bwana wewe wale Japani si wana ulinzi wa anga kutoka Marekani, au sio? Na ngoma inapita pale juu, hata alamu hazilii. Chapita chabuka inakwenda kutua kule, anambia sasa hapo mimi nimelifupisha, lakini kama ningeliongeza hilo ndani ya Washington linatua hilo. Bwana unaenda, sasa mimi najaribu. Wallahu a'lam. Na